Yana lugha tatu. Yana lugha isiyojulikana ambaye lugha wanaita lugha ya kimizimu, lugha isiyojulikana au lugha, yani tuseme ni lugha ambayo mtu anaongea lakini hujui anaongea nini. Kwa mfano sokwe anaongea sokwe, hujui sokwe anaongea nini? Sokwe huwezi kujua anaongea nini. Huyo anaelewana wale. Sasa kuna lugha inayojulikana kidogo, yani kama Kiswahili kama kimtumtu, kama Kiswahili kama kimtumtu ipo. Na ipo ya Kiswahili. Inategemea yule mtu aliyekufa kaishi nchi gani. Kama kaishi Tanzania Kiswahili, kama kaishi Kenya Kiingereza, kama kaishi wapi, lugha ile ambayo aliongea ndo atafufuka nayo kule.
Sasa unataka kuniambia huko kuzimu ambapo ulienda wewe ukakutana na watu wengine pia kutoka nchi tofauti tofauti ambao wanaishi hapa?
Ndiyo, wapo wengi tu.
Sio kila nchi kuna kuzimu kwao au? Mm.
Kule kuna mchanganyiko wa watu wengi
Kutoka mataifa tofauti tofauti.
mataifa tofauti, lakini kule hakuna nchi kusema hii Tanzania, hii Kenya, hii Uganda, hiyo kitu hakipo.
Mm.
Yaani ni dunia tu, dunia nyingine tu.
Ni nchi moja.
Haina sema baba hapa Ethiopia kuna mpaka wake, hapa Kenya kuna mpaka wake, hapa Tanzania, hapa kuna Uganda.
Sawa.
Hawaishi hivyo. Kwa nini? Kule watu wa kule wanaishi tuseme kiamri, sio kisheria sana. Amri zimefika pale kwa sababu wao wanaishiishi tu, yani kama majitu jitu fulani tu, yani mizimu mizimu, wanaishi kimizimu mizimu hivyo hivyo. Ina maana kusema kwamba si mimi njaa inauma, kwa nikale, sio nikanye, sio nikafanye nini, hiyo kitu haipo.
Konja kiume wanafanyaje wao?
Wao wapo wanaishi tu.
Hawali.
Neno kula si lazima,
Njaa haiumi.
hakuna ganja.
Kwa unaishi tu yani.
Wanaishi tu, yani wapo, neno kula hakuna, kwa sababu ndio maana wale wanaishi wala hawali wala hawanyi wala hawavuni. Yani wala hawana hiyo kitu ya kusema kwamba tunaishi, tunakula, tunatafuta chakula, tunavaa tena upya, kwamba sherehe. Ina maana kwamba wale sasa unakoenda we kuishi sasa kule kwenye tawala yako, kwamba tawala ya ngozi, basi utavaa ngozi. Lakini neno kula, labda hapo nifafanue vizuri. Tawala za mizimu wao hawana tawala kama tunavyo sisi kwamba lazima ukalime, ule, uvae, unywe,
Mm.
ila ukitaka inakuwa hivyo
Na pale utakapoamua mwenyewe bwana, nataka nile bwana chakula fulani.
wewe mwenyewe, lakini sio wao, hawana sheria hiyo.
Na ukiamua unataka ule chakula fulani kinakujaje? Au unaenda kununua, unalima, au unapika mwenyewe, unafanyaje? Au kinatokea tu?
Kinatokea chenyewe, labda kije chenyewe kama utawala, ukija kwa kama utawala tu, kwamba utawala wetu tunafanya hiki, lakini yani utawala sasa ule kwamba utawala wetu tunataka nini, tutatafuta utawala wetu sasa.
Yaani mfano kama hapa mimi nazungumza bwana, iseme nataka nile biriani hapa, linakuja linatokea hapa, napika biriani moja safi.
Linatokea, linatokea, inaweza kutokea.
Maisha safi kumbe. Ukawa unapewa masharti na ukawa unaambiwa kuhusiana na hizo lugha zinazotumika huko.
Ndio.
Kawaje?
Sasa lugha za kule nikaambiwa lugha hizi kuu ni tatu.
Mm.
Kama unaweza Kiswahili, wapo unajua Kiswahili, mtaongea nao vizuri, utaishi vizuri tu. Kama utajua Kiswahili japo kidogo, basi wapo utakaa nao tu. Kama utajua lugha ambayo ya kuzimu unaijua wewe, utaishi nao kuzimu, lugha yao wanaongea, lakini lugha ambayo haina maandishi, haina yani kama lugha ya alama alama, yani sema huwezi kuandika kwamba lugha ya kuzimu inaitwa hii na hii na hii.
Wewe ulikuwa unaijua lugha ya kuzimu?
Mimi baada ya kukaa nikaijua,
Lakini sasa hivi unaijua.
naijua. Na sasa kuongea si mpaka patikane mtu wa kutafasiri kwamba nikisema niongee hili kwamba maana yake ni hichi.
Unaweza kuongea hapa. Yaani wewe mwenyewe unaweza kuongea afu hujui maana yake ama.
Ina kwamba sasa naweza nikaongea mimi lugha, lakini sasa nitatafasiri mimi mwenyewe, sasa nitakuwa nimejipendelea.
Yaani watu hawataamini kama
Hawezi kuamini. Ingekuwa kupatikana mtu kwamba mimi niongea afu tafasiri,
inaweza ikawa kuna mtu pale anavajua kuzimu na anajua lugha hizo, ukiongea anaweza akajua.
anajua.
Ongea basi hata neno moja tujue ni
Yani kuongeaje, labda niseme kama labda kuomba kitu, kuomba kama labda anaenda kuomba kitu, Aha.
neno lolote tu lile la lugha. Mm.
Kwa maana kwa mfano wale kama nilivyosema lugha yao haina maandishi, yani haiandikiki. Yani kama lugha za alama alama. Ina maana nimetoa mfano mmoja kama nilivyosema ni kuonjeshe.
Nipe kionjo.
Ni kuonjeshe. Maana sasa hapa ni kuonjeshe.
Ewa.
Sasa tafanya tafiti moja kama utaamini ndivyo hivyo haya.
Mimi nitaamini.
Umeona eh? Kwa mfano labda nakwambia njoo, nakwambia jinjo.
Ya?
Jinjo.
Jinjo.
Jinjo. Yaani njoo. Ushingini ho hi oshange. Yaani njoo haraka uchukue kitu fulani. Wahahihui ushangala hicho. Wabankala si hutu kihubanga cholo kanta washakalo hiha. Yaani unatoka wapi na unakwenda wapi, unataka nini?
Ni lugha za kuzimu.
Hiyo lugha ya kuzimu hiyo.
Mbona kama Kichina fulani?
Ndio lugha yao, yaani wanaongea kama wanyama.
Ah, ndio.
Basi zile lugha hazifanani na lugha yoyote, sema zinasiki kama wanyama. Hata kaja mzee akakwambia hiho basi huyo anataka nini? Ha hiho hi ha ha ha. Huyo anataka nini? Shaloi. Mo. Hayo hayo hana ba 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 ba. Unajua anataka nini? Umeona? Kwa hiyo hizi ni lugha ambazo ziko kuzimu kule. Kwa sababu nao watu wanaongea haya walikuwa wanaishi hivyo hivyo huku duniani.
Ah, uko pale hivyo zamani.
Na hivyo hivyo zamani eh. Kwa hiyo kwa lugha inaendelea.
Kwa hiyo sasa hapo mfano wanasema mara mwisho ile ah, huwa alikuwa anataka mfano huwe ni muda gani?
Yaani hapo umemuuza amekasirika.
Ah.
Kwa umefanya jambo baya sana. Kwa anakukanya kwa sauti kali sana. Ehe. Kwa hiyo unajua hapa amekasirika. Lakini mimi nilipenda kuenda kuishi na watu wenye saizi ya sauti, yani lugha za kati. Kwamba lugha yao ikiwemo na Kiswahili kikiwemo. Kwa hiyo wewe niliishi nao sana. Lakini maisha ya kule ni maisha ya dawa tu. Kwa sababu kule wanaishi waganga, wanaishi majini, mizimu, yaani tuseme mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna watu wanafuata mambo mengi, wanakuja kile wanakuja na kuondoka, sio kukaa. Kwa mfano mtu anaingia kuzimu kufuata utajiri. Kama nilivyosema mara ya kwanza, inategemea anakwenda kwenye kikosi gani. Kwa sababu wale huwa wanafanana.
Kitengo kipi?
Kitengo kipi? Kuna weupe, kuna weusi, kuna wekundu, kuna wanjano. Lakini wanjano wale ni rangi zao wale. Sasa ili ufanane nao, hebu uvae nguo za vile vile. Kwamba naamua kwenda labda kuomba sauti kwa wapiga miziki hawa.
Awe na sauti nzuri.
Ana sauti nzuri. Basi kuna kitengo cha sauti ya miziki hivyo hivyo.
Kitengo cha mziki tu hicho. Hao wenyewe unakuta hao majini hao ni majini au ni ambao wao sasa wenyewe kama wenyewe wanakuwa na sauti nyororo, wanaimba vizuri kabisa.
Wanahusiana mambo hayo hayo ya miziki Ni majini. Vizuri sana. Na wanakuuzia sauti ile. Wanauza.
Kwa unatoa pesa ama unatoa nini?
Bwana nataka sauti yetu, sauti hii ili uipate. Tunataka kitu fulani.
Wanaagizaga sana sana nini?
Mimi nilichokiona kule huwa naagiza vitu, kwa mfano mbuzi wao wanaita farasi. Yaani wanatumia kama vipando wao. Farasi, mbuzi, kondoo.
Kwa mbuzi wanampanda kama farasi,
Wanapanda kama farasi. Kwa hiyo mbuzi shakuwa kule anakuwa kama farasi. Kwa hiyo mbuzi, kondoo, ng'ombe ni vitu vitatu vikubwa sana.
ndio wanavyohitaji.
Ambaye hivyo vitu ndio vinatoa kafara. Kafara sawa, huko anasema huko kafara binadamu sijui nini, mimi sikuona binadamu kafara. Sema hii kafara kusema binadamu, sasa hao wanabashiri watu ili waogope sana. Yaani njia ya kutisha. Ndio maana hakuna kafara la mnyama ambaye hacheui. Yaani maana kafara ni mnyama anayecheua. Labda hapa nieleweke vizuri. Nini maana ya kafara? Kwa sababu mimi nimeishi kule. Maana kafara wanaamuru kwao ni mnyama anayecheua. Kwa anayetafuna kisha akajicheulia tena. Kwa maana akiwa na maana kwamba mali zako zijirudie. Yaani tafasiri ya kucheua kwamba mali ifanye nini? Ukila irudi tena.
Yaani hii siishi.
Isiishe.
Unatumia lakini bado
Inarudi tena. Na ndio maana hakuna kafara kutoa simba. Kwamba lete kafara la simba, kafara la chui, kafara la mamba. Hawa wanyama wacheui hawa, hamna kafara hawa.
Wanaocheua ni ng'ombe.
Ng'ombe, mbuzi na kondoo ndio wanyama wa kafara hawa.
Ala.
Na ndio maana hili somo kwanza tulijue vizuri hapa.
Kabla sijadumbukia ndani kule, sijaingia kwa tuje hapa sasa.
Kabla hujaingia hapo, tuelezee kuhusu kafara.
Kuna mtu mwingine anaamuru tu kwamba bwana, kafara tunataka mama yako, kafara tunataka baba yako, kafara tunataka si mtoto wako, si mkeo. Haya mambo yanafanyika duniani huku, lakini si matakwa hayo. Nirudie tena, si matakwa, kwa sababu hawa watu wanafanya haya kwa kufanya yani watu waogope. Yani
Lakini watu mbona wanatoa kweli hawa watu wao na wanakufa kweli?
kilichotumika sio hicho.
Kinachotumika hapo ni nini?
Anatumika mbuzi, anatumika kondoo.
Na wale sasa wanaokufa.
Wale wanakutia uoga wewe ili usichezee mali.
Sasa wale wakifa wanaenda wapi? Wanawaua lakini kweli.
Si uchawi sasa ule? Ina maana yeye kufanya pale anakutengenezea ka uchawi ili usichezee mali yako. Kwamba nimemuua baba, nimemuua mama, nimemuua mwanangu. Lakini kilichotumika kikafara kile sio kile. Kile kama kimvuli tu kukuaminisha wewe.
Kwa wale wanakuwa hawajafa ama inakuwaje?
Yaani wale mganga labda anaangalia kwamba ile mama yako ana nyota gani, yani amchukua kama wanasema nini? Tunge. Watu wa lugha nyingi sasa wachukua msukule, wengine kimtunge, wengine kindondocha, watu wa ndondocha. Lakini ndio kutengeneza ile, yani kukuweka wewe ujue kwamba kumbe bila hili dondocha nisingepata mali. Hapo si naeleweka vizuri mwandishi? Maka hapa kuna somo pana kidogo hapa. Kwamba labda mimi umekuja kwangu na kuona wewe mgumu kuelewa au mkorofi au imani yako haishiki, nikwambia mbuzi utaleta dharau. Sasa nisemeje kwamba najua mbuzi tukichinja, tukitengeneza mbuzi hapa, huyu bwana anakuwa tajiri, au anakuwa na mashamba mazuri, au anakuwa na watoto, au anakuwa na kitu fulani. Lakini hii nimkazie kwenye imani yako, usivae viatu. Hapo si naeleweka vizuri eh? Huruhusi kuvaa viatu, utembee peku peku.
Unapewa sharti.
Sharti nakupa mimi tu, alusena yale mambo. Ila mimi nakupa ili kukukaza, kwa sababu nisipokupa sharti lolote utaleta dharau.
Utajisahau.
Utajisahau wewe. Kwa bwana, mimi sharti langu, mimi sitaki sharti lolote, wewe fanya unavyotaka. Tena hapo utafanya mambo ya ovyo kabisa.
Sasa hapo wanazungumzia ni kwa wataalamu ambao wapo kuzimu kule.
Kwa wataalamu wa duniani.
Kwa wataalamu wa duniani.
Ndio.
Ambao wao wataalamu wa duniani wanachukua hizo au wanyama ambao wanacheua wanapeleka kama zawadi, kule kuzimu.
kama zawadi, sadaka Kuzimu.
Kuzimu wao wanahitaji hao wanyama.
Wanyama. Ila sasa iko kukomaza wewe. Anakukomaza ndio anakupa jambo hilo.
Sasa Ila sasa mbona kuna watu wanatoa hizo kafara, wengine wanaambia bwana hata kwa wao wanatoa kafara hata kama sio ndugu zao, wanatoa watu wowote hata watano wangapi wangapi kwa mwezi, wengine kwa wiki, wengine kwa nini kwa nini kwa
ili uwe na uoga. Na ndio maana nikasema hivi, anakukuza imani.
Au kuna utofauti kati ya utajiri wa kuzimu na Freemason? Nipe tofauti ya hivyo.
Mimi sielezei Freemason. Freemason mimi siwezi kuelezea.
Unaifahamu?
Kama nitaifahamu, maka mimi Freemason hiyo sijaiweza hiyo. Kwa nini nasema Freemason? Freemason siwezi kuitamka. Siwezi kuisemea Freemason.
Kwa sababu huijui.
Sijui mimi hiyo.
Lakini kwa hiyo kuna utofauti wa huku kuzimu na hizo zingine za Freemason na mambo mengine. Upo utofauti.
Nakuja upande sawa Freemason. Ninaposema Freemason, mimi kama mimi sasa nasema Freemason. Mimi siwezi kutaja Freemason kwamba Freemason. Freemason kama ipo sawa. Kama Freemason ipo sawa, nakubaliana Freemason ipo, lakini ninachokiongea mimi Freemason mimi sijaingia kwenye Freemason mimi.
Kwa hiyo huwezi kuelezea.
Siwezi kuielezea Freemason.
Hujui.
Sijui mimi. Kwa nini Freemason ipo? Hilo jina kifrimasoni mimi siwezi kulitambua kwangu mimi. Silijui vizuri kwamba Freemason wamekuja kwa namba 1 2 3. Kwamba Freemason wao wanaua, Wao wanafanya hili, wao wanafanya hili. Freemason wanaua watu ili watu wapate pesa, watu wakomboe kwenye umasikini. Freemason wanaua watu. Sasa mimi nachokiona kwamba niliyoona, naongelea nilichokiona kule, siongelei chini ya ufirimasoni wa duniani, mimi siujui huo, ila naongelea miaka ile naishi kule, nilichokiona kafara unaotoa kwenye utajiri, mbuzi, kondoo na ng'ombe.
Sawa sawa.
Huyu Freemason alipokuja, ameshakuwa mkubwa sasa, mimi sijui anatoa nini wao. Kama wanatoa watu, basi labda wanatoa watu, lakini mimi niliona watu wanatajirika kuwa mamilionea kabisa kwa njia hiyo ya mbuzi, ng'ombe na kondoo. Sasa hii kutoa mtu, kutoa si kila mwaka watu wanachinjwa wanakufa, ili si Freemason hii imekuja hapa hii mpya sasa. Labda kama kwangu mimi siwezi sikuiona kule kwamba watu wanataka tu muwe watu muwalete huku ili tuwakae nao nyinyi huko mpate mali. Mimi sikuona watu kule wanakuja kwa hivyo
Sawa, ehe.
kwamba nenda kamchinja baba yako upate mali, kamchinja mama yako upate mali, kamchinja, kwa sababu wale ni watu wenye imani sana, wenye huruma kwanza. Sasa kama utamuua mama yako, hizo mali atakula nani? Kama utamuua mtoto wako, hizo mali atakula nani? Kama mtamuua mjomba wako, mama yako, mke wako, hizo mali atakula nani? Kwa sababu wale ni wazazi, na kama atakufa kwa amri ya Mungu, Mungu mwenyewe sasa, lakini sio kama uende ukamuue ili upate mali. Hata mimi
Kwa watu wa kuzimu wanaamini kuna Mungu
tena wanakuzidi wewe,
na wanamwabudu Mungu au wana.
wanakuzidi wewe sana mbali sana. Wanajua uwepo wa Mungu, wanajua kwa sababu wametoka huko wanaswali, wengine wanaabudu vile vile na kule wanaabudu tu. Kwa mfano mdogo, labda niseme kidogo kabla sijaingia ndani, maana leo nitoe sababu mifano mizuri hapa.
Sawa sawa.
Unaposema Muislamu anaabudia kwenye nini? Kwenye msikiti.
Anamwabudu Mungu kwenye
Mungu kwenye msikiti, kwamba jengo lao linadamu, kwamba hii jengo hata kama mtu ajui, ajue kwamba hii nyumba ya Kiislamu ibada ya.
mahali pa kufanyia ibada.
Unaposema Mkristo kanisani, umeona? Unaposema mganga kwenye mizimu, kwenye
Anamwomba Mungu kwenye.
mapango yale. Sasa unapokwenda kule kuna makundi, wewe unakwenda kundi gani? Mimi ni Muislamu, nataka nipambane na Waislamu wenzangu, kuna jambo niwaombe, labda niwaombe elimu. Mfano nimetoa tu huo, niwaombe elimu, unaomba unapewa. Mimi Mkristo naomba niwe padri, niwe mchungaji, niwe nani nani, niwe au unataka mwenyewe unapewa. Mimi mganga nataka niwe mganga kweli kweli, yani mpaka niungurume, niitishe watu wanijue mimi mganga kweli yani. Unakuwa hivyo hivyo.
Lakini sasa wao umeniambia hapo vitu vitatu. Wakristo kanisani, yaani Wakristo wanamwomba Mungu kupitia kanisani, nyumba yao ya ibada kanisani.
Kanisani,
Waislamu wanamwomba Mungu msikitini, nyumba yao ya ibada msikitini.
msikitini, ndio.
Watu wa mizimu pia wanamwomba Mungu kupitia mapangoni, mito na nini.
Kupitia mapango, mito, mabahari,
Lakini Mungu mwenyewe kama Mungu kwenye Uislamu na Ukristo, sina elimu kubwa sana, lakini ninachofahamu ni kwamba amekataza mambo ya shirki ama ushirikina.
ndio.
Sasa hao waganga wao si wanafanya ushirikina au kwenda kuomba na mizimu na nini na nini, au hiyo ikoje, imekaje?
Vizuri sana. Labda hapo ikunyambulie kidogo.
Sawa, nataka uninyambulie.
Mwenyezi Mungu, mimi Muislamu kwanza.
Ah, okay.
Muislamu mzuri tu, baba, mimi Muislamu. Mwenyezi Mungu amesema ushirikina. Hivi nini maana ya ushirikina? Ushirikina sio kuomba. Tukubaliane kwanza hapa. Tukisema kuomba ushirikina, basi maombi yote yote ushirikina tupo. Kwa sababu ushirikina ni vitendo, sio kuomba.
Unaomba kwa njia gani?
Mimi naomba mizimu, naomba na Mungu.
Yaani naomba mizimu yangu mimi, babu yangu na bibi yangu na Mungu wangu.
Unatakiwa muombe Mungu wako.
Ngoja basi, nakuja tu.
Haya, sawa sawa.
Nakuja tu. Narudia tena hapo nieleweke vizuri hapo. Namuomba babu yangu, bibi yangu na Mungu wangu. Mambo mangapi? Matatu hayo. Kwa kumbe ninapoomba mimi pale kwenye mizimu naweka roho kwamba nina imani kwamba kuna roho itakayosikia ya babu, kuna roho itakayosikia ya bibi, kuna roho itakayosikia ya Mungu. Yaani nina imani hii. Lakini imani hii si kwangu mimi, hata kwenye dini imbo. Kwa nini? Nakuja Uislamu. Kwanza kwenye dini ya Uislamu. Mungu sinamuomba Mungu. Lakini Mungu anasema unaponitaja mimi mtaje na Muhammad. Sasa panaeleweka vizuri?
Nakuelewa.
Unaponitaja mimi utaje na nani? Na Muhammad.
Muhammad.
Sasa tuje kwanza nikuze mwandishi. Muhammad huyu Mungu au mtu?
Ni mtu
Amekufa akufa?
amekufa,
Aliishi akuishi?
aliishi
Kwa hiyo unamtaja?
kwa sababu yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Aha, vizuri sana. Nashukuru kwa hilo.
alitumwa na Mungu.
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Lakini amua kwamba Mungu amesema baba na mama ni Mungu wa dunia. Si hapo tunaeleweka vizuri? Baba na mama ni Mungu wa dunia. Baba na mama ni Mungu wa dunia. Tukubaliane?
Ndio
Tukubaliana? Kwa baba na mama ni Mungu wa dunia. Tumekubaliana mwandishi bwana, usije kunipinga bwana, usamahani bwana. Mimi usinipeleke kwenye matatizo bwana. Mimi naenda kwenye mambo yangu. Kama baba na mama Mungu wa dunia, kwani kuna ndio imesema ndio.
ilisemwa kwenye vitabu baba na mama ni
Mungu wa dunia
okay.
Kwamba baba na mama ni Mungu wa dunia. Kwamba yani usipomheshimu baba yako huniheshimu mimi. Mungu anasema usipomheshimu baba yako na mama yako hautaniheshimu mimi. Usipomheshimu baba yako na mama yako hautaniheshimu mimi. Ukikosa radhi ya baba yako na mama yako, mimi kwangu nakutupa. Jamaa, sina eleka vizuri eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo kumbe ili uwe na msimamo kwamba umjue baba yako na mama yako ndio mjue Mungu. Watu wangapi hao?
Watatu,
Watatu tayari eh.
watu wawili na Mungu mmoja,
Baba yupo, mama yupo, Mungu. Kwamba ili umjue Mungu kwanza wajue watu wawili, wazazi wako wawili.
wazazi wako.
Umjue baba yako, umjue mama yako, ndio umjue Mungu. Sasa inawezekana vipi wewe unaswali sigida kubwa kama biskuti, babako umjui, mamako umjui? Babako anateseka na njaa, mamako anateseka na njaa, wewe upo Allahu akbar. Allahu akbar. Babako analia njaa, anakufa njaa, lakini wewe upo Allah. Inakuja hii.
Haiji kabisa hiyo.
Na ndio maana Mungu amesema kwamba ili unijue mimi kwamba umjue baba yako na mama yako.
Lakini labda mimi nafikiri labda hapo nafikiri amezungumza hivyo labda kwa sababu ya kutupatia maadili,
Ndio maadili ndio haya sasa, kujua mizimu. Mizimu ndio babako na mama yako. Ndio maadili haya. Ukikataa mizimu ya baba na mama, basi huna maadili. Unadharau wewe. Kwa sababu wewe wale walio leo utakufa. Ina maana utakuwa kudharau kwa sababu umeshakufa. Sababu mimi nitakufa, na watoto nimezaa, waniheshimu. Hata kama nimekufa, uheshimu upeo wangu kwamba niliishi na minazi niliipanda hii mpaka wanakula. Kwa hiyo unaheshimu mnazi, umheshimu aliyopanda mnazi kwa sababu kafa. Sasa ushirikina huo. Sasa ushirikina unaosema mimi au ushirikina unaosema Mwenyezi Mungu sio huo. Ushirikina ni kuua, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kusema kwamba jamani duniani hakuna Mungu, jamani watu wanauana nini, huo ndio ushirikina. Lakini hakuna ushirikina wa kuomba. Tukisema ushirikina wa kuomba, basi dini zote ushirikina. Lazima tukubalie kwanza hapa. Yaani kuomba kumesimama. Mimi napoomba mizimu niheshimu, naomba mizimu yangu niheshimu. Kwa sababu nitakupa andiko imesema kwamba umheshimu baba na mama. Ina maana akifa tusimheshimu. Akifa tuheshimu. Tumheshimu mpaka akifa. Na ndio maana wasema wana rehemu. Wanachinja mbuzi, wanasema fulani bini fulani alama kufrilahu wa rehemahu wa masafijana. Kwa nini waseme hiyo mbona kafa? Ina maana ushirikina ule. Fulani binti fulani alama kufrilaha wa rehemaha wa fijana. Kwa nini wasema hayo?
kupata radhi za wazazi wako.
Radhi za wazazi, wanamghufuru mzazi wao. Na usipo rehemu sababu mbona rehemu wazazi wake kwa nini? Kawasahau.
Sasa kwa kwetu si waganga tunaita tambiko. Unaona ilivyosimama pale? Si tambiko eh. Kwamba tunapika pombe yetu kama walivyopikaga wao. Tunawaenzi. Yaani tunawaenzi. Kwamba baba alikuwa kunywa pombe, tunamwenzi na pombe yake iko pale.
Lakini kimungu Mungu pombe amekataza. Mwenye ulongwa.
Nielewe vizuri, mimi ndo mwenye utamu bwana. Tena hapo umegusa nyumbani kwake. Mwenyezi Mungu hakukataza pombe, singekuwepo hii. Kakataza matendo yako machafu wewe. Kuna mtu akinywa pombe ana matendo machafu. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu hata ugali ukila ukalewa, Mungu akataza. Yaani tendo lolote chafu. Ndio maana akakataza kuzini, kakubali kuoa. Angesema wanawake marufuku. Angesema wanawake marufuku sasa. Si haramu. Akae mwanaume peke yake. Wanawake marufuku.